Shoprite.
Habari hii inatokea jijini Arusha. Ripoti ni mwandishi msomi inaitwa Korumba Libabas. Wanafunzi wa chuo cha ufundi Arusha wamehitimisha wiki ya wajasiriamali huku wakishiriki wanafunzi katika level mbalimbali katika hafla hiyo, na zaidi ya wanafunzi 24 walishiriki katika mashindano ya kuonyesha ujuzi wao katika ubunifu na wakapatikana washindi watano walioweza kubuni vitu mbalimbali, ambapo mshindi wa kwanza aliweza kubuni application ya kuweza kusambaza video za ubunifu ili kusaidia vijana kujifunza na kuacha kutumia mitandao mingine kuchati ama kuperuzi pasina kuwa na faida yoyote. Shindano hilo liliwaibua washindi watano wa ubunifu wa kijasiriamali, ambapo kila mshindi alipatiwa kiasi cha fedha shilingi milioni 2.5 za Kitanzania ili kiweze kuwasaidia kufikia malengo yao. Mgeni rasmi katika hafla hiyo ni ndugu Jafari Donge, yeye ni meneja wa SIDO mkoa wa Arusha. Hapa anaelezea fursa mbalimbali ambazo vijana wanaweza wakachangamkia katika kuendeleza fani zao.
Tunapokuwa tumepata nafasi kama hii SIDO sisi, kwa hiyo ni fursa kwetu kwa ajili ya kuelezea shughuli zetu zinazofanyika na SIDO. Na shughuli zetu kama ilivyo, ya kwanza kabisa ni kuhakikisha tunahuisha teknolojia zilizopo za kwetu au kuleta teknolojia mpya kwa wajasiriamali, kutoa mafunzo mbalimbali kwa wajasiriamali, kuwatafutia masoko na vile vile kuwapa habari nini kinaendelea. Lakini zaidi ya yote tuna mfuko wa fedha ambao tunawakaribisha wajasiriamali waje kwetu ili wa SIDO kwa kupitia kwetu tunawawezesha jinsi ya kuhakikisha wanatengeneza product zenye mahitaji sokoni, sio kuzalisha tu product zenye mahitaji sokoni, alafu ziwe na ubora zaidi, na tunawasaidia kiasi cha pesa na kuwatafutia masoko ili waweze kujiajiri. Tukiona leo ni mwanzo wa viwanda. Kama mlivyowaona vijana wanafunzi walioshiriki walikuwa 24. Kwa hiyo hapo tunategemea kupata viwanda. Wito wetu wazitumie hizi taasisi. Serikali chini ya Dr. Samia mnaona kabisa inafanya kazi kubwa. Sasa hivi mnaona elimu ni bure mpaka form 4, lakini zaidi ya yote hizi huduma tunazozitoa SIDO tayari zina pesa ya serikali mule ndani yake. Kwa hiyo serikali bado iko bega kwa bega katika kuhakikisha ya kwamba ajira zinapatikana na tunakuza viwanda nchini kwetu.
Wiki hii tumekuwa na wiki ya ujasiriamali ambayo ilianza siku ya Jumatatu hadi leo siku ya Alhamisi ambako ndio tumehitimisha. Katika wiki hii tumekuwa na wanafunzi kutoka idara mbalimbali, kutoka fani mbalimbali na level mbalimbali pia. Na tumeona kabisa kwenye event tumekuwa na washindi ambao wameshinda katika maeneo mbalimbali. Programu hii inalenga kuwasaidia wanafunzi wa Chuo cha Ufundi Arusha, pamoja na kwamba tunawapa mafunzo kwenye nyanja mbalimbali, lakini pia inalenga katika kuwapa elimu ya ujasiriamali, inalenga pia kuwapa wasaa wa kupata connection na watu wengine wa nje kama ambavyo mmeona wadau mbalimbali wamekuja hapa wa SIDO, na pia ili wanafunzi hao waweze kupata support especially kwenye upande wa fedha kwa ajili ya kuendeleza mawazo yao na kufikia malengo yao kwa ujumla. Baada ya hii program kuisha, wale wanafunzi ambao wamefanikiwa kuwa washindi tunaenda kuwasaidia katika kituo chetu cha ujasiriamali, ikiwa ni pamoja na mafunzo, lakini pia ushauri mbalimbali, lakini pia wale ambao watahitaji kuonana na wadau mbalimbali kama vile SIDO na benki na wafadhili wengine, pia tutawasaidia katika hilo, ikiwa ni pamoja pia na usajili wa biashara zao. Lakini pamoja na hilo, wale washindi pia watapewa fund kidogo kwa ajili ya kuendeleza bunifu zao, kama ambavyo tumeona hata wale washindi wa mwaka jana wamefanikiwa kuendeleza bunifu zao kutoka kwenye hatua ya wazo mpaka kwenye kitu ambacho kinaonekana. Maximum inayotolewa kwa kila idea ni shilingi milioni 2.5 milioni.
Na wako wangapi?
Leo wanafunzi wale walikuwa 9, lakini idea zilikuwa ni 5. Kwa hiyo jumla hiyo fedha itakuwa milioni 2.5 milioni mara wanafunzi watano. Huu utaratibu tulikuwa nao hata mwanzoni.
Kwa sababu sisi pamoja na kufundisha elimu ya ufundi tunafundisha ujasiriamali kama somo darasani, lakini tukaona jitihada hizo hazitoshi, tuende kwenye hatua zaidi ya kuorganize ili jukwaa kwa ajili ya wiki ya ujasiriamali, na tulianza hivyo, tulianza mwaka jana, ndio ilikuwa wiki ya kwanza na ilikuwa mwaka wa kwanza, na kwa mwaka huu ni mwaka wa pili. Wale washindi ambao walishiriki mwaka jana pia tulikuwa na washindi, na wale washindi tuna washindi kama watano sita ambao wamefanikiwa kufika kwenye hatua fulani, though zinatofautiana tofautiana, akiwepo yule mmoja ambaye tumemuona kwamba yeye ameshakuwa na prototype.
Habari zenu, kwa majina naitwa Priska John Anton, ni mwanafunzi wa Arusha Technical College Level 5 Civil and Highway. Mimi nimebahatika kuwa mshindi wa kwanza kwenye mashindano haya ya the second week of entrepreneurial session, ambayo idea yangu ilikuwa ni application ambayo itakuwa imebase sana kuleta intellectual algorithm kwa vijana wa Tanzania. Tofauti na TikTok na Instagram, hii app itakuwa special ikiwa na information zote ama video zote za great researchers wa young researchers, great innovators wa Tanzania, even worldwide, na pia videos nyingi kubwa ambayo itakuwa inatumika kama kuhamasisha vijana all over the country ili kuweza kuwa more innovated na kubadilisha mindset zao. And this idea nilipata from, nilikuwa nasoma vitabu vingi. Moja ya kitabu ni Atomic Habit, ambayo nilijifunza kama unataka kubadilisha tabia, you have to change it in a way ambayo haitokuumiza. So nikawaza vijana wengi wa Tanzania wana shida ya kwamba wana spend a lot of their time kuangalia videos za Instagram, Facebook and TikTok and other stuffs ambazo sio hazina faida sana. So the only way of adapting, bringing adaptation kwa wanafunzi wa hapa na kuleta mgeuko ni kuanzisha platform ambayo itakuwa with the same character, lakini yenyewe itakuwa based na intellectual stuffs, based na intellectual knowledge ambayo itasaidia. Na pia hii platform itamwezesha kijana kabla hajafanya maamuzi ya kuchukua kozi gani, anapewa kama uwanja ili achague. Maana unakuta vijana wengi wa Tanzania ana focus kwamba platform ambazo zinalipa hela labda engineering, udaktari na nini, wanasahau kwamba there are other courses ambao wanaweza wakasoma na wakainuka kimaisha. So that inamsaidia kijana kwamba hata kama let's say mtu amesoma PCB afu akafeli physics, anaona kwamba ukiachana na kwamba vijana wengi wanaweza kasema kwamba tunahitaji mtaji, ndio mtaji tunauhitaji sana, lakini tunahitaji sana ushirikiano kati ya serikali na sisi, kwamba tukija na great innovations, they should be the first ones kutuambia that take this step, do this, do this and do that, because at the end of the day unakuta mtu anaweza kuwa na idea nzuri, investor ama inventor anakuja kutoka nchi za nje, kama hapati ile like ushirikiano na serikali, anaamua I get support from other country, and you can get like great innovators of this country, they do not work on this country and instead they go outside and to other countries, lakini wangeweza kufanya kazi hapa Tanzania kama wangepata that support that we need. And worst enough is that the support that a lot of innovators get is rarely from this country, na wengi unakuta ni watu wa nje, investors. But if the government wakiamua sasa kwamba tuanze kuinvest, na kama sasa hivi ninaona inainuka that platform, wakizidi kuiongeza hicho kitu kitatusaidia sana ili kuwa na next step na tuanze mafanikio hapa kwenye nchi yetu kabla tujaenda worldwide. Cha kwanza waongeze mtaji kama nilivyotanguliza kwamba muda mwingine there are things that kwa mfano kama application, there are things that we cannot just work on it directly, lazima kuwe na mtaji mkubwa. Telecommunications they have, wanatakiwa wawe na ushirikiano na sisi. Vijana wengi nao wanataka kuanzisha applications, wanapata shida kwenye ile connection between them and telecommunication companies. So I think that is the best part. Sijui kuhusu ideas zingine, but for applications a lot of problems comes in telecommunication area that a lot of young people wish wangeanza kufanya kitu ila they don't get that like quick support.
Ni jina langu naitwa Yusuf Mohamed, ni mwanafunzi wa mwaka tatu katika chuo cha ufundi Arusha katika fani ya Electrical and Biomedical Engineering.
Yani ufundi wa vifaa tiba. Sisi idea yetu ilikuwa inahusiana na hii mtambo wa kuchoma takataka za hospitalini, ama kwa lugha ya watu huku tunaita Advanced Medical Waste Incinerator. Matarajio yetu ni kusolve ama kutatua zile changamoto ambazo tulikuwa tunakumbana nazo kipindi tukiwa tuko vipindi vya field katika hospitali yetu hapa katika nchi yetu. Hayo ndio matarajio yetu makubwa. Okay. Changamoto ya kwanza tulizo wakati tupo wako field, zile mitambo ambayo ilikuwa inatumika mingi ni ya kizamani ama local, maanake bado ana zile kama vijumba hivi vya matofali. Ya pili ni kwamba walikuwa haupo kisasa. Kwa mfano kama kwetu sisi utakuwa uko smart, maanake utatumia fuel ama tuseme fuel zaidi ya moja. Kwa mfano unaweza kutumia tunaita hii waste engine oil, yani oil chafu ya magari, mafuta ya taa inaweza kutumia, hata tunaweza kutumia diesel, petroli, lakini vile vile tukaipa na option ya kutumia gesi, ambapo kwa sasa hivi nchi yetu inaelekea katika mapinduzi ya uchimbaji gesi asilia, kwa mfano Mtwara na maeneo mengine mengine. So tukaona tuiweke hiyo pia ili iwe kama ni chaguo la mtu ambaye atakuwa anatumia ama taasisi ambayo atakuwa inatumia.
Amiri, hivyo bima ya gari unaenda saa ngapi kuinunua? Hebu nenda haraka aisee. Nina safari zangu baadaye. Hivi wewe bado unafanya nini humu ndani?
Sister, nimeshanunua tayari.
Acha utani. Umenunua wapi? Mbona sikuelewi elewi?
Huwa natumia Bima Pap kununua bima kwa urahisi na uharaka. Angalia simu yako hapo, nimeshakutumia cover note kitambo.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp tuma neno Bima Pap kwenda namba 0764166066 ujipatie bima.
Mitoto ya siku hizi mijanja mijanja.
Bima Pap, urahisi wa maisha.